Chape wamekuja Kigoma, wanachapa na kuwaibia watu, wakijifanya wanaumbua uchawi, kumbe hawaondoi kitu. Wananchi wanashangilia, kumbe wanatapeliwa. Wanatoa 5,000 kila nyumba, 200,000 mpaka 600,000, 800,000 mpaka milioni, mashamba thamani na mifugo, vyote wanawapa kamchape. Watu wengi kachafua, ni wachawi wanaua, kusudi tumelijua.
Chape hakuna tiba si lolote, wanavuruga amani, taharuki kijijini, ni majambazi, tena waporaji.
Wewe dadako yuko wapi?
Mama kapumzika.
Alipumzika toka asubuhi mpaka saizi kalala.
Mama kafaulu, mwacha apumzike.
Hata kama kafaulu ndo mpaka saizi awe amelala tu.
Ana furaha mama, mwacha atulie mama.
Aya, ngoja mimi nikamwamshe kwanza huko ndani. Wewe chozi.
Mama. Hivi hapa kwa mtendaji ni wapi?
Kwa mtendaji unapita Kaitinda, unashuka kwa mtini hapo tu.
Haiko jema.
Odi. Odi. Una shida gani ndugu yangu? Mbona unalia? Eh? Una shida gani? Mbona unalia?
Dada ndani.
Amefanya nini? Eh? Pole sana ndugu yangu. Pole, yani ya dunia. Nyanyuka ndugu yangu. Nitapoa. Nyanyuka ndugu yangu. Haya ni ya dunia tu yataisha ndugu yangu. Kila mmoja apite vile.
Vijana, kibali chenu nimekisoma vizuri sana, nimewaelewa vizuri sana, lakini siwezi kuwaruhusu mfanye uvunjifu wa amani kwenye kijiji changu. Hilo ni kitu ambacho siwezi kuruhusu.
Mheshimiwa, sio kama tunavunja amani. Mimi nipo kwa ajili ya kuisaidia jamii, na kitu ambacho utakuwa ukielewa, endapo utakaponipa ruhusa ya kuweza kukitumikia katika hiki kijiji, mimi naamini kabisa Utakuja kutushukuru baadaye.
Swadakta.
Umeelewa mheshimiwa? Naomba nafasi. Tumetoka mbali kweli kweli yani. Tumekuja hapa kwa sababu ya kusaidia. Tumeona kuna changamoto nyingi sana katika hiki kijiji.
Ndio kabisa.
Kijana, hicho mnachotaka ni uvunjifu wa amani wa kijiji. Kwa hiyo siwezi kuwaruhusu.
Mheshimiwa, nia yetu ni nzuri sana. Tulikuwa tunaomba turuhusu tufanye hiyo kazi.
Nisikilizeni nyinyi. Hicho mnachotaka ni uvunjifu wa amani wa kijiji. Kwa hiyo siwezi kuwaruhusu. Nimewapa masaa mawili
Hapana afisa.
kwa sababu hicho mnachotaka kufanya kwenye kijiji changu ni uvunjifu wa amani.
Umesikia? Ngoja nikwambie kitu. Mimi najuaga sehemu kama hizi ukiongea mkono mtupu haueleweki. Wenyewe wanasemaga mkono mtupu haulambwi. Acha mkono wangu mimi ulambe. Sawa? Sisi tuna lengo kubwa la kusaidia jamii. Sasa kama kusaidia jamii, mtendaji kama huyu anajaribu kufanya hivi, umekosea nini hapa? Mtendaji, hiyo yako. Utakunywa supu, soda, bia, utaka wewe mwenyewe, kama unakunywa nzuki, hiyo wewe sasa.
Kamchape wamekuja Kigoma, wanachapa na kuaibia watu, wakijifanya wanaumbua uchawi, kumbe hawaondoi kitu. Wananchi wanashangilia, kumbe wanatapeliwa. Wanatoa 5,000 kila nyumba, 200,000 mpaka 600,000, 800,000 mpaka milioni, mashamba thamani na mifugo, vyote wanawapa Kamchape. Watu wengi kachafua, ni wachawi wanaua, kusudi tumelijua, ni michezo kwaibiwa.
Weka muchape, unafanya wanyonge wasafe. Weka muchape, hakuna tiba si lolote. Wanavuruga amani, taharuki kijijini. Ni majambazi, tena waporaji.
Hapa sokoni kuna bonge la jini nataka nilitoe mchana kweupe. Kwa hiyo cha kukifanya tu, umeelewa vizuri, nipe kibali hiko cha kuruhusu hapa mimi nifanye shughuli hizo.
Kijana, hivi unacheza na serikali yangu au unataka kupima uvumilivu wangu? Eh? Nimewaambia hivi tena, nawapa masaa mawili muwe mmeshaondoka kwenye kijiji changu. Masaa. Halo.
Lakini msiba mzuri tu.
Msiba? Wapi tena? Okay, sawa sawa sawa. Nakuja, nakuja. Vijana, kuna msiba mahali.
Msiba tena?
Nimewaambia hivi, nawapa masaa mawili mwe mmeshaondoka kwenye kijiji hiki.
Afisa.
Sawa? Kwenye
Ona kama hayo afisa sasa. Hayo hiyo ndio kazi yetu sasa hivi.
vijana.
Watu wanakufa bila mpangilio, hizo ndio kazi zetu ndio.
Alikuwepo nyoka mkubwa sana, alizaa mamba na kenge.
Vijana, wewe sio Mungu.
Mamba fanya biashara, kenge mwana siasa, anaoa
Hizo ni kazi za Mungu, sio wewe.
Afisa.
kisha anaacha, alizaliwa
Sio wewe.
Kuna mambo mengine sio ya Mungu afisa, ujue.
nje ya ndoa, anasapoti sana Kamchape wakati yeye ni kiongozi.
Nimewapa masaa mawili muwe mmeshatoka kwenye ofisi yangu.
Watu wengi kachafua, ni wachawi wanaua, kusudi tumelijua, ni michezo kwaibiwa.
Weka muchape, unafanya wanyonge wasafe. Weka muchape, hakuna tiba si lolote. Wanavuruga amani, taharuki kijijini. Ni majambazi, tena waporaji. Sitegemei kamchape, nategemea Mungu. Kwako sio lolote, ninaye Mungu.
Watu wote tumrudie Mungu, masikini takwa matajiri.
Naomba jamani mwanangu.
Nyamaza basi, anaenda.
Jikaze hata kidogo. Mwanangu jamani, jana tu jamani katoka shule jamani, mniache tu na mimi niende huko huko jamani.
Hapana, usiseme hivyo machozi, nyamaza.
Nyamaza, nyamaza.
Jamani, mnaniumiza jamani, mbona?
Bakata.
Namba tatu, namba tatu.
Wapi sasa? Ya tatu. Ya pili hapo blaza, hiyo hapo.
Jamani. Sasa hizi jamani.
Salama.
Sasa hizi.
Salama. Salama.
Habari zenu jamani.
Sasa nyinyi wanamume mnakaa mcheza karata mchezo wa kina mama. Kwa nini msingefanya vitu vya maana na mkiangalia mna nguvu zenu? Si mchezo wa kina mama jamani.
Blaza, unaposema ni mchezo wa kike unakosea. Hapa tupo tunaburudika, tunapoteza muda. Unasemaje mchezo wa kike?
Unaupotezaje muda kijana? Unatakiwa upoteze muda kwa faida. Unapata faida gani sasa hapo? Katika hiki kijiji nilivyokiangalia tu nimegundua kabisa kwamba tunaweza tukatengeneza milioni 1 kwa siku moja endapo tutakaposhirikiana mimi na nyie.
Blaza, hatukujui, hautufahamu, hatufahamiani sisi na wewe. Vipi blaza?
Sasa ungeniuliza jina kaka, ungeniuliza jina. Mimi naitwa Chumvi Nyingi Ali usiupakue, babu yangu anaitwa Kashiba. Lakini kazi yangu inaitwa Kanchape. Umeelewa? Nataka tushirikiane wote kwenye kazi ya Kanchape. Milioni 1 kwa siku. Tusikae kimaskini jamani vijana. Sisi ni nguvu ya taifa hili. Sawa?
Lakini kama vile tumeshaanza kuelewa blaza.
Umeelewa eh?
Tumeshaanza kuelewa.
Iko vizuri hiyo.
Blaza, acha ujinga. Unaongea sana yani pele pele unaongea vitu vya ajabu ambavyo mtu yote hawezi kukuelewa unachokiongea. Hey nigga, hebu ondoka utembee.
Mimi nega. Nini?
Nenda blaza.
Enega, we sikia kwamba kama enega tusi mwenyewe na familia yako. Ndio mkangu enega unajua? Tusi ile uko kwao. Kama tusi la kwenu hilo, sawa bwana? Mimi sihusiki na mambo ya enega.
Tucheze karata.
Mimi natengeneza mazingira ya kifedha. Na endapo mtakapokubaliana na mimi, au sio bwana? Nikitengeneza milioni 1 mie, maana yake nakulipa 100,000 kwa siku, 100,000 kwa siku, 100,000 kwa siku, 100,000 kwa siku. 600,000 inayobaki tunagawana sisi hapa. Nyinyi mnakaa kipumbavu mcheza mchezo wa kike hiyo inakuwaje? Unaweza kunielewa eh?
Ndio blaza, tunaanza kuelewa.
Asante, nashukuru kwa kunielewa. Tupekee kwanza nashukuru. Kula 10,000 ya supu utakunywa soda mdogo wangu. Unakata hela?
Au una hela wewe, una hela?
Hebu sikia. Shika 10,000 kaka. Kwa kunywa soda mdogo wangu. Na wewe umeelewa eh? Kula tena. Wewe kaka bado hujanielewa mzito mzito. Black. Mweusi. Oya.
Nachukua hela.
Tucheze karata.
Basi kama hataki mateni shika wewe.
Chukua hela blaza.
Au una hela?
Umesikia bro?
Blaza.
Kama yeye hataki, achaneni naye. Sisi hapa tulikuwa tunatafuta msibani. Kwa sababu kuna mtu nasikia amefariki hapa katika kijiji. Sasa tukawa tunaenda msibani. Je, mnapafahamu tupeleke?
Ukina JB pale.
Hapo chini tu.
Hapo tu.
Basi kwa naomba jamani mnipeleke. Kama tukapate nusura ya Allah, kwa sababu tukicheza karata namna hiyo tunakuwa tupate thawabu. Twendeni msibani mnipeleke mimi na nyinyi mkashiriki kuzika jamani.
Kweli blaza, twende bwana. Twende. Twende.
Vipi mbona?
Vipi blaza, unakataa hela? Yaani kuja tafuta hela unakataa hela.
Wewe vipi tena?
Nisikilizeni. Mimi hapa naona hamna msiba.
Sasa hamna msiba wakati kuna watu pale. Hebu nisikilizeni mimi. Umeelewa? Mimi ndio suka katika hili jambo. Na lengo na mazungumzo tupige hela. Umeshaelewa? Sasa ukisema msiba hakuna wakati watu wako pale. Twendeni huku masela wote ndugu zangu, mnisikilize mie tupige hela, sawa? Let's go.
Hivi chanzo ni nini cha amani kukosekana? Katika kijiji chetu tatizo.
Mchanga mimi nimebeba kama kutoka buaji hapa nikapitia mchanga tu yani nao mfukoni. Nao.
Hakikisha huo mchanga umeumwaga pale kwenye maua na watu wasikuone.
Wapi hapa wanawake ndo ana roho ngumu na nipate na kazi mie.
Ah, Kisofa. Wewe tunakuamini pale unaweza.
Kuwa maboko mpaka sasa amani hawe mola.
Kijana, nimekwambia nini ofisini kwangu? Nimekupa masaa machache ya kukaa kijijini kwangu.
Sawa, nimekuelewa mheshimiwa, lakini nimekuja mpaka ofisini kwako, nimekuja na kibali, lakini umeshindwa kunigea ruhusa ya kuweza kutoa uchawi katika hiki kijiji, na ukizingatia kuna uchawi wa kutosha katika hiki kijiji. Mimi naridhika vipi kuona uchawi na raia kama hivyo wanakijiji wanateseka? Ikiwa kama huu msiba wenyewe nina mashaka nao. Huu msiba sijui kama kweli kuna maiti hapa, lakini ukweli uliopo ni kwamba, umeelewa vizuri mheshimiwa, kama itapatikana milioni 1 nitautoa uchawi wote katika hiki kijiji, kuanzia majini, vigagula, wanga wanaopita usiku na ungo wote nawatoa. Milioni 1 tu. Sasa nasema vipi? Huyu hapa maiti iliyokuwa hapa, hakuna cha maiti, hakuna chochote. Huyu mtu bado yuko hai, lakini uchawi uliotawala hapa, watu mnajua mtu amefariki, hajafariki kiumbe chochote. Mkinigia milioni 1 naweza kutoa uchawi wote katika hiki kijiji, lakini mtendaji huyu hataki haki zenu, anataka mteseke wana kijiji. Inafika kipindi tu mnakufa kiholela holela. Mimi nafurahi vipi watu wakufa kiholela holela namna hii? Siwezi kukubaliana na mambo kama hayo. Watu wanakufa kama kuku katika hiki kijiji, lakini mtambue sasa kuna uchawi unaendelea katika hiki kijiji. Kuna majini, kuna popobawa yuko hapa, kuna wanaume wengine wanakuja kubakwa hapa. Mimi nawaambieni, popobawa kafika jini, popobawa yuko hapa, mtakuja kubakwa vijana wenzangu. Mmelizika? Mtendaji hataki mimi nitoe majini hapa eh? Eti eh? Mko pamoja na mimi
Tunakuamini baba, peleka pale.
Ah, yaani mimi ndo mwenye ujasiri.
Ndio.
Jamani.
Wewe tunakuamini pia unaweza. Ndio, yeye ndio ana roho ngumu, yeye ndio
hapa eh?
Jamani, tumeingia ndani maiti hatujaiona.
Jamani, kuchimba maiti hamna jamani, maiti hamna.
Umesema?
Tumekosa humo ndani.
Wananchi jamani, maiti hakuna. Msiwe na mashaka, lakini wananchi, mimi nina uwezo wa kurudisha huo mwili uliosemekana umefariki, lakini ukweli usiojificha mpaka mnitafutie milioni 1. Kamchape! Kamchape! Natoa leo, natoa. Natoa majini, natoa. Natoa vigagula, natoa. Leo natoa. Natoa majini, natoa. Natoa wanga, natoa. Natoa wachawi, natoa. Natoa wanga, natoa. Toeni kwanza milioni 1 ndo nitatoa. Msiniambie toa afu hamna hela. Toeni kwanza hela jamani. Sawa? Sawa. Chongo. Changia na wenzako na kijiji. Siwezi kutoa bila hela mimi.
Kamchape wamekuja Kigoma, wanachapa na kuwaibia watu, wakijifanya wanaumbua uchawi, kumbe wanaondoa wananchi wanashangilia, kumbe wanatapeliwa, wanatoa mifano kila nyumba, 200,000 600,000, 200,000 mpaka milioni, mashamba, thamani na mifugo.
Sawa. Jamani, wanakijiji, hoye! Jamani, kama msikia Kamchape, tufanyeni harambee ili tumpate ndugu yetu. Jamani, sawa? Tuko pamoja? Ai.
Tena waporaji
Nisikia kama tulivyozungumza, nimesema kausha na kila kitu kitakwenda kwa sawa, ushaelewa?
Jamani, mchango uendelee kwa kijiji, mchango uendelee. Jamani, harambee ipite.
Hivi chanzo ni nini cha amani kukosekana katika kijiji chetu? Tatizo ni nini? Ewe Muora.
Unajua, nimefanya uchunguzi wangu wa kutosha, nimegundua kabisa kwamba wewe una kitu unacho ndani yake. Yaani wewe utakuwa una jini unatembea naye. Huyo jini kama sio Subiani atakuwa Makata, kama sio Makata atakuwa Mchela, kama sio Mchela atakuwa jini Kigagula. Sasa nikasema kwa sababu ulianza kuona wewe kabla mimi kuona kama hapa hakuna msiba wala hakuna chochote, Basi nikasema tukishirikiana mimi na wewe kwa nguvu moja tunapata kitu kikubwa sana kaka. Kwa hiyo nikuombe tu tushirikiane kwa umoja ili tuweze kusaidia kijiji hiki. Lakini hata wale wenzako si niliwaambia nitalipa 100,000 100,000. Wale nitawapa 50,000 50,000, wewe nitakulipa 200,000 kwa sababu kidogo wewe una utofauti na wenzako. Wale wengine fata mkumbo tumbugira mbugira hawana chochote. Wewe kidogo una elimu. Una majini. Ongera kuwa na majini kaka. Sawa eh? Umeelewa? Tuko pamoja eh? Au 200,000 ndogo? Ah, nitakuongeza 50,000 basi 250,000. Hii? Analinga na kijini chake. Lakini kitu mwache alinge. Kama una kitu aka usilinge. Huyu ana kitu. Lazima nile naye sambamba, atanisaidia katika kijiji. Nitapiga hela. Let's go.
Natosha. Unaweza kumwamsha. Pole sana kijana.
Tulia. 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 Ingekuwa kwamba sisi ni wabaya, tungekuwa tumeshakuzuia, lakini sisi sio watu wabaya.
Kapesa.
Ah, wewe unanitaje hivyo bana wewe? Mimi siwajui bana.
Hmm?
Wewe. Kwani nyinyi akina nani?
Hebu tulia kwanza. Mbona na mabegi kibao? Unasafiri unaenda wapi?
Naenda kutafuta maisha.
Kutafuta maisha? Hicho ulichokiota sio ndoto. Ni jambo ambalo linaendelea kijijini kwenu. Sio kijijini kwenu tu, hili jambo ni la mkoa wa Kigoma wote, na mtu pekee wa kuweza kumaliza hili tatizo ni wewe Kapesa. Fumba macho.
Ah, fumba macho tena.
Nasema fumba macho. Kapesa, hebu fumba macho. Fumba macho.
Wewe bwana. Macho tena, kufumba macho.
Tafadhali fumba macho.
Tulia, tulia.
Hicho ndicho kinachofanyika kijijini kwenu. Funga kila kitu chako, urudi kijijini.
Sasa mimi nahusika vipi katika hilo? Mimi sielewi. Mimi sielewi hata kidogo.
Najua hutonielewa, lakini hakuna mwingine ukumaliza hilo tatizo tofauti na wewe.
Sasa mimi nina uwezo gani wa kulimaliza hili? Ingalikuwa mimi ni mtu wa kawaida. Maaskari wanahangaika, serikali inahangaika. Mimi ni nani nilimalize hili?
Kapesa, uliokuwa bado mtoto mdogo, ulivamiwa na nguvu kubwa sana za majini, na hizo nguvu unazimiliki wewe pasipo kujua. Sasa basi, tumekuja tufufue hizo nguvu ulizonazo ili ziweze kutatua tatizo lililopo mkoa wa Kigoma.
Bwana, mimi siwezi bana, mimi siwezi hiyo. Siwezi kufanya hicho kitu.
Kapesa, usipofanya hivyo unakufa. Unakufa Kapesa. Sasa basi, inatakiwa upate maji ya katikati ya ziwa, maji meusi ya ziwa Tanganyika.
Nawezaje? Ingalikuwa mimi ni mwanadamu, nawezaje kwenda katikati ya ziwa Tanganyika?
Wewe utaenda pale ziwani, utakuta wajumbe, na usipowakuta itabidi ufanye subira, usubirie taarifa yako wanayo. Kafungue mlango. Amka ufungue mlango.
Tulizani amani, amani, amani. Kumbe kilio, kilio.
Na nini mjomba, mbona unazidi kuinama?
Ah, mwanangu poa, tueleze kwanza peke. Oya, nyinyi mnapiga stori wanangu, wala siwaelewi wala nini. Stori mnazopiga za Simba na Yanga mimi sizielewi hata mo. Mimi na mawazo kibao hapa.
Uelewi kiaje?
Na mawazo mengi sana. Na mawazo mengi sana. Sema nyama.
Mawazo gani shehe?
Sio urefu sijui ni nini. Yaani huyu baba yake alishachapwa kweli kabisa. Shachapwa huyo. Anaongea nini sasa? Kwa mchawi, lazima umuonyeshe. Kamchape kamchape, lazima amnyooshe. Ongeaje wewe?
Unasemaje wewe blaza? Unasemaje? Unasemaje blaza? Unasemaje blaza? Mbona
Sasa unasemaje? Ndivyo ilivyo tangu enzi. Sasa wewe unashangaa nini sasa? Unajishangaza nini hapa? Wewe vipi wewe? Unashangaa nini? Ndivyo ilivyo.
Unasemaje wewe babangu mimi mchawi? Babangu mimi mchawi, na kati babangu mimi namjua ni mchungaji toka zamani, anasalia watu makanisani huko mabarabarani. Blaza, wewe unaniambia mimi babangu mchawi? Mimi hilo siamini, nyie ndo mna yani hawa akina Kamchape mimi siwaelewi. Siwaelewi kabisa. Siwaelewi kabisa, siwaelewi kabisa. Wananiumiza akili. Babangu mimi na Aso na mamangu tunashinda na njaa. Babangu huko anaombea watu huko makanisani. Alafu wewe leo unasema babangu mimi mchawi. Kuanzia lini? Kuanzia lini babangu alikuwa ni mchawi?
Kwani wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje?
Wewe unasemaje blaza?
Wewe tulia bado dogo.
Unasemaje blaza?
Wewe bado talii. Wewe tulia, tulia, tulia.
Unasemaje blaza? Wewe blaza unasemaje wewe blaza?
Tulia.
Wewe blaza Wewe blaza nini blaza?
Tulia na wewe tulia. Wewe bwana.
Upate maji ya katikati ya ziwa, maji meusi ya ziwa Tanganyika.
Nawezaje? Ingalikuwa mimi ni mwanadamu, nawezaje kwenda katikati ya ziwa Tanganyika?
Wewe utaenda pale ziwani, utakuta wajumbe, na usipowakuta itabidi ufanye subira, usubirie taarifa yako wanayo. Kafungue mlango. Amka ufungue mlango.
Oa. Oa, vipi? Umenipa simu nikuchajie, sasa hivi imejaa, sasa hivi ni saa 4. Nasikia unajiongelesha mwenyewe. Shida nini bro? Umeshakata tiketi ya kupanda treni, sasa hivi ni saa 4. Bado umelala. Unaendelea? Shida nini? Mbona unakuwa unajiongelesha?
Ndoto blaza.
Ndoto gani mpaka sasa hivi saa 4 ndo wote hivyo?
Naota tu ndugu yangu.
Yaani kwa watu upo unaongea, ulikuwa unaongea na nani? Mbona sikuelewi? Yaani mbona kama vile huko sawa? Shika simu yako. Vipi unaendelea? Maana muda umeshaisha. Treni imesha kuacha, kama unaendelea inabidi ulipie.
Naondoka.
Unazingua sana. Unakuwa unajiongelesha mwenyewe, huna mtu ambaye upo unaongea naye, lakini unakuwa unajiongelesha. Acha ndoto za ajabu, acha ndoto za hivyo. Mpaka sasa hivi saa 4 treni imesha kuacha, inakuwaje?
Sawa, nashukuru. Acha nijiandae.
Basi freshi, ila unazingua, mimi nakuchana.
Uongo, utapeli mtupu, wachungaji wanalia, mashehe wanalia.
Mkuu, nafikiri tumefika kwa wakati.
Nzuri sana. Hawa wengine mbona siwaoni, wako wapi hao?
Mkuu, nahisi wapo manjiani tu humo. Si unajua wale hawana nguvu makoro tu.
Sawa, inabidi hao ukawalete hapa haraka sana.
Sawa mkuu.
Kwema kwema.
Kwema kwa mzima kabisa.
Namshukuru Mungu.
Karibu sana.
Asante sana.
Marhaba, ujambo kabisa.
Samahani baba. Hii njia inatokezea ziwani?
Hii njia inafika ziwani.
Napita hii njia ya reli moja kwa moja unafika.
Okay. Asante sana.
Karibu sana.
Basi nashukuru baba.
Haya.
Waangalie shobo tu ndo zimejaa. Shobo tu. Waangalie shobo tu. Vipi? Mbona mnachelewa hadi mnauliziwa?
Ah, kaangalie. Wadogo, mimi nakuchukiaga ujue, nakuchukiaga. Nakuchukiaga hata sitaki kukuona. Kwani sisi ni wachawi mpaka tupae kama nyinyi? Wewe si unapaa, si unayeyuka. Sasa sisi tunayeyukaga kama nyinyi. Kwa nakuchukiaga na kumind. Na kumind ujue, yaani na kumind kishenzi, yaani sitaki hata kukuona. Yaani ujue na kumind kinyama.
Wewe mwanangu kausha.
Wewe unasemaje? Unasemaje? Mimi nakwambia acha shobo wewe. Unasemaje kwani? Acha shobo. Acha shobo. Haya. Nyie. Sogeni hapa niwakumbatie. Sogeni hapa nyie.
Wewe unatukumbatiaje sisi wewe? Unaanzaje kuwakumbatia wanaume? Wewe nyie ndio akina Pididi nyie. Utukumbatie utufanye nini? Eti tufanye nini? Wewe vipi wewe? Ndio maana nakuchukiaga yani.
Oa jamaa, unatafuta nini wewe? Mbona jamaa mbishi mbishi wewe unatafuta nini? Sogeni hapa nyie. Sogeni hapa, acha ujinga. Sogeni hapa. Sogeni. Mkuu, nimewaleta mkuu.
Okay, vizuri sana. Hujachelewa, umefika kwa wakati. Na nyie mbona mnachelewa sana?
Mkuu, sisi mambo ya kupaa kama nyinyi hatuna. Kwa hiyo kutoka kijijini mpaka hapa ni mbali. Sisi mambo ya yai hatuna. Na kila siku tunawaambia tupeni, lakini hamna. Kwa hiyo ni hivyo.
Okay, vizuri sana. Nimewaiteni hapa, kuna kitu nataka niwaagize hapa.
Mkuu, kitu gani hicho? Mbona kila siku maagizo?
We unabishana na mkuu? Nakuuliza, unabishana na mkuu?
Wewe unabishana na mimi?
Ah, mkuu, nakujua baba, limenitoka.
Shika ya maji.
Yana nguvu kubwa sana, pia yanaongea na yana uwezo mkubwa sana katika kazi yako.
Samahani, samahani, maana nakujuaga.
Okay. Vizuri sana. Niwapongeze sana kwa kazi nzuri mlioifanya kwa kumwaibisha mchungaji. Alikuwa na shobo sana, alikuwa na shobo sana. Nawapongeza jamani, furaha sio furaha?
Furaha
mkuu. Mkuu, kinachofuata ni nini mkuu? Vizuri sana. Mtoto wake na mchungaji yule kijana alitaka kuniletea shida mimi, ila hilo achaneni nalo, nitadili naye mimi mwenyewe. Sasa basi, kuna kazi nataka niwaagize, tena kubwa sana. Ninyi kakusanyeni makamchape wote wa ndani ya hiki kijiji, wote mwakusanye, mwafikishe hapa kwangu. Kuna maelekezo mengine nitakuja kuwapa. Sawa?
Sawa mkuu.
Sasa basi, washirika wenzangu, inatakiwa kila mtu aanze kuleta majina hapa ili sasa Nitafuta. Acha shobo wewe. Acha shobo. Hizo ni shobo. Ninakuuliza umefuata nini? Umefuata nini huku? Umefuata nini huku? Sina kuuliza wewe. Umefuata nini huku? Huyu fara ameyatimba. Ameamua kutufuata huku.
Umetufuata mpaka huku. Umeyakanyaga.
Shobo tu. Unakuwa na shobo kama shabiki wa Simba.
Simba, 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 Simba. Kwani wao Yanga ni wakina nani? Si wachawi tu wale wale.
We, acha shobo. Hizo shobo.
Wewe. Mambo ya Usimba na Uyanga hapa kwenye makutano ni ya nini? Acheni bwana. Sasa huyu kijana ameyatimba. Na wewe kijana umefuata nini?
Nyie. Yaani mnaenda kuwaita watu wachawi mtaani, kumbe wachawi mpo huko polini, si ndio? Angalieni mnawatumia vijana eti ndo akina Kamchape. Wanaenda kuchapa kina nani?
Wacha oli. Chozi, nilishakwambia wewe hautakiwi kutoka nje kwa wakati kama huu wa mchana. Unatakiwa utoke nje wakati wa usiku.
Sawa. Hii ni mara ngapi mimi nakuomba niweze kujitambua? Na kwa nini mimi nisitoke nje mchana? Kwa nini mimi nitoke usiku tu peke yake?
Eh? Wanaenda kuwachapa kina nani? Wanaenda kumwaibisha mchungaji wa watu eti ni mchawi. Yaani ni mchawi. Na kati wachawi mmekaa hapa polini. Hivi mnaona sisi tunafurahi mtaani? Mnaona sisi tunafurahi mtaani? Na sasa nimewaoneni sasa mnachotaka mnifanye, lakini nimewaoneni. Yaani nyewe wachawi, afu nyewe vijana wazuri kabisa mahesa, mnashindwa kwenda kanisani mkamsalie Mwenyezi Mungu, mkasalie Mungu, mnakaa tu kumapolini, mnawafuata hawa jamaa. Eh? Afu mnaenda kuaibisha wachungaji wa Mungu. Hivi nyewe hamuogopi Mungu kabisa? Hamuogopi Mungu kabisa? Hamuogopi Mungu nyie? Eh? Na wewe brother umekaa. Eti wewe ndo mchawi alafu unasema wengine ndo wachawi. Unawapa mizigo alafu kesho anakuja kuitoa. Eh? Kweli inawezekana kabisa? Inawezekana? Haiwezekani kabisa. Eti nyie mnaenda kuwachapa watu kwa sababu ya riziki, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa, kwa sababu ya pesa, au kwa sababu ya pesa, au kwa sababu gani?
Wewe umekuja peke yako?
Mwenzangu yupo kwenye majukumu mengine.
Sasa kuna ujumbe kutoka kwa mkuu.
Sawa, ndio.
Mkuu ameagiza Kapesa asipike kule tena gesti.
Sawa sawa.
Hakikisha mnatimiza hilo.
Sawa, nitamwambia na mwenzangu tutatimiza hayo majukumu.
Mmekosa nini? Mnaenda kumwaibisha babangu, mnaenda kumwaibisha babangu, mnamwaibisha babangu.
We, tulia, acha fujo. Umefikaje fikaje huku wewe?
Hata ukinikazia sura, sawa, mimi niko tayari kufa, niko tayari kufa, niko tayari kufa, niko tayari kufa. Lolote mnalotaka nifanyeni, niko tayari kabisa, niko tayari hata kufa.
Wewe, kimya.
Na pia Arushwe kwenye misitu ya Rugufu.
Sawa.
Na ndani ya siku moja awe ameshamaliza kazi.
Sawa, haina shida hiyo mkuu.
Hakikisheni muwe bega kwa bega na yeye.
Sawa, tutalifanyia kazi hilo.
Tulia. Tulia, acha shobo kabisa. Umejileta mwenyewe. Tulia hapa. Umenywe. Umenywe. Tulia kabisa. Washirika wenzangu. Hii ni nyama. Kajileta mwenyewe. Nyama, nyama, nyama. Nyama. Kichwa chake nyama. Na miguu yake nyama. Na mgongo wake nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama. Nyama, nyama, nyama. Nyama. Mgongo wake nyama. Nyama, nyama. Nyama. Safi sana.
Mkuu, kana miguu migumu. Niacheni mimi. Meno yangu si unayajua mkuu.
Acha ulafi.
Tulieni. Hii ni nyama. Tunayo sisi hapa. Msiwe na pressure. Ye. Kitu gani? Poteni. Poteni.
Kwani mimi ni nani? Mimi nataka kujua mimi ni nani?
Sogea hapa.
Mama.
Jamani, jana tu jamani, katoka shule jamani, mniache tu na mimi niende huko huko jamani.
Hapana, usiseme hivyo Machozi, nyamaza.
Sawa. Mama yangu yuko wapi? Vipi kuhusu Kapesa mchumba wangu? Tuliahidiana kuoana. Yuko wapi Kapesa?
Kurukutante mantete. Chozi, mama yako na wanakijiji wote hapa wanajua wewe umekufa, na hakuna mtu yeyote yule anayejua uko wapi, kwa sababu kuna vita kubwa sana inaendelea juu ya familia yako pamoja na wewe mwenyewe, na ndio maana mimi sitaki wewe utoke nje. Muda wako wa kutoka uwe ni usiku, mama.
Sawa, nimekuelewa. Vipi Kapesa atarudi kunichukua?
Wacha kurukutanta mantetele.
Kapesa yupo. Kapesa amepewa maagizo na Malkia wa kanda ya Ziwa, lengo na madhumuni kuja kukusaidia wewe pamoja na kijiji chenu, na hii ni baada ya hiyo vita ambayo inayoendelea. Kwa hiyo pindi atakapomaliza hiyo kazi, Kapesa ataonana na wewe na kuja kukuchukua ili muendelee na mambo yenu mengine.
Si atakuja kweli?
Ndiyo. Wampaye meni milimama kandole. Wampaye meni milimama kandole. Akakaka tunikasambile mama kandole. Akakaka tunikasambile mama kandole. Wampaye meni milimama. Wampaye meni milimama. Akakaka tunikasambile mama kandole. Akakaka tunikasambile mama kwe kandole. Wacha boli boli.
Inakuwaje? Kama kaa. Vipi yule jamaa chumba namba 10 ameshakuja kuchukua mizigo yake?
Mimi sijaona mtu akitoka na mzigo wala akikabidhi mzigo ufike. Sasa sijui kama yuko ndani au la toka nalo, hapo ndo sielewi kabisa.
Sasa nimeenda mle ndani, mizigo ambayo aliacha ndani sioni yani. Na wakati anaondoka alisema kwamba nimeacha mizigo ndani, mimi naondoka. Sasa ndio maana nilikuwa nakuuliza alirudi kuichukua.
Mimi sijaona mzigo wa aina yoyote akitoka nao wala akiingia. Wala jamaa mwenyewe sijaona ametoka sehemu gani. Kwani sana simu?
Eh, simu anayo.
Ampigie kwenye simu na kama maelekezo yote, mimi sijaelewi.
Yule jamaa ni kama vile lakini hayuko sawa kwa sababu jana alikata tiketi ya kwamba anaondoka anaenda Dar, lakini alilala mpaka saa 4, mpaka mimi mwenyewe ndo nimeenda kumgongea. Sawa, wakati kabla hata sijamgongea mlango nakuta yuko anajiongelesha mwenyewe ndani. Sasa sijui jamani kitu gani ambacho kinamchanganya kwenye akili yake. Sasa
Sasa ni hivi, wewe ongea naye au je kumpigia simu akipatikana muongee naye ili tujue sisi tunafanyaje hapa.
nimuulize kama alirudi kuichukua mizigo au alitoka nayo.
Ehe, au toka nao.
Yaani kwa muda huu mimi bora nirudi nyumbani tu, maana bosi mwenyewe hajamkamata. Sasa sisi maiti hiyo taitoa wapi muda huu? Wewe mahali sisi tufanyeje?
Kachume mti ule dawa, kachume mti ule dawa, mama mti ule, mama we, kachume mti ule dawa, kachume mti ule, mama we, kachume mti ule dawa, mama mti ule, kachume mti ule mama dawa, mama mti ule, ae, kachume mti ule. Wacha kurukutanta mantetele.
Wa mjomba, kulikoni? Mbona unakimbia sana?
Bwana, acha kabisa. Acha kabisa ndugu yangu.
Ehe, niambie.
Yeah, acha kabisa mwanangu. Leo nikuta huko.
Au tukio la siku ile limekutokea tena?
Yaani bora hata la siku ile. Leo ndo nimekutana na nyingine kali.
Gwambuto, mwanaimaya ya majini kutoka kanda ya Ziwa, ni kipi hasa kilichokuleta katika mji wa Kibwana Mwenye Mkuu?
Mwenye mkuu,
Kwa nini umeenda kinyume na makubaliano yetu?
Makubaliano gani hayo Gwambuto?
Makubaliano yetu, Chozi asijitambue na wala asijue chochote kile kinachomhusu yeye, lakini wewe umemfanya akajitambua. Kwa nini umepinga makubaliano yetu?
Gwambuto, namuonea huruma sana Chozi juu ya maswali anayoniuliza kila wakati, na nilimjibu ili kuepuka usumbufu ambao anaonipatira, na ndio maana nikaamua kumweleza ukweli kila kitu ambacho kinachoendelea.
Mwenye mkuu, kwako ni sawa, lakini tatizo limeongezeka mara mbili.
Yaani mwanangu ni hatari. Hizi kazi tunazozifanya sio poa. Yaani nasema tutakuja kufa.
Kufa?
Yaani sio muda tunakuja kufa isee. Kuvamia kazi za watu hizi. Unajua leo tuliitwa na mkuu, unaelewa, tukaenda kule. Tukaenda kule na kukutaniaga kule. Unaona, tumeenda kule tumefika, tukawa tunapewa maelekezo nini tufanye na kipi kiendelee. Unaona? Baada ya kwenda pale tumekaa tumejadili kipi kifate, kipi kiendelee pale, ni kitu gani tufanye, unaona. Sasa mara ghafla ikatokea tetemeko hilo mwanangu.
Tetemeko?
Mwanangu, yani balaa, yani tetemeko la balaa la hatari. Tulikosa pa kukimbilia mwanangu. Tulikimbia vya hatari mwanangu. Yaani mpaka hivi miguu inauma sana yani.
Yaani mpaka kufika hapa, na mimi tumefika fikaje yani. Yaani hapa da, mimi nilihisi yani hiki ni kifo kinakuja aisee. Hizi kazi hizi mwanangu yani sio poa mjomba.
Hivi haya mabalaa tunayokutana nayo huku, sijui kama hata bosi wetu Chumvi Nyingi kwamba naye anakutana nayo. Hivi alivyowatawanya hawa wengine makamchape wenzetu huko kwenye vijiji mbalimbali, sijui nao hali zao zikoje.
Ni wanangu najaribu kuwaza. Unaona? Mimi nawaza na nilisema kabisa. Unaona? Hii kazi tunayopewa itakuja kuwa ngumu kwetu. Nyinyi mkang'ang'ania kwamba hii kazi nyepesi, unaona? Sisi sasa tumekuja huku tumekaa, unaona? Tumeanza kutumikishwa ovyo, eti shida pesa. Yaani tumekuja huku tatizo pesa, unaona? Naambia wanangu, tukae tutafute kwa namna nyingine, hii kazi ni ngumu. Unakuja kuingia ndani mwa mtu na kusema kuna uchawi hapa ama la, na wakati wewe huna kitu chochote kile, unaona, cha kuona uchawi. Afu unafika, oh, kuna uchawi, kuna uchawi, unaona. Hilo ni tatizo. Je, tukiingia ndani mwa mtu tukakuta uchawi kweli upo na hatuna kinga yote ile, tutafanyaje?
Chozi atazidi kukusumbua kadri ya siku zinavyozidi kwenda, ila sawa, kwa vile ushamwambia ukweli, acha iwe hivyo. Tunakuamini sana kutokana na nguvu zako ulizokuwa nazo. Hivyo basi, Kapesa hatakiwi kujua kama Chozi yuko hai, ili Kapesa apate uchungu wa kulipiza kisasi dhidi ya maadui zake wote waliomzuru Chozi. Na hata Kapesa akikutafuta, usije kumwambia ukweli juu ya hili. Mfiche, mfiche, asijue chochote kuhusu hili swala. Mpaka hivi sasa tunavyozungumza mimi na wewe, wachawi wa kule hawajui nani aliyemchukua Chozi, na sisi tunazidi kukuwekea uzio ili wasikutambue. Na hii amri sio ya kwangu, imetoka kwa Malkia wa Kanda ya Ziwa.
Sawa, hilo halina wasiwasi wala mashaka yoyote ile. Mimi nitalitekeleza vile ambavyo ulivyoniambia, lakini na mimi mwenyewe nina kitu ambacho nahitaji.
Naona tumekuja kwenye kijiji, tumefika sawa, kazi tumefanya, tulikuwa tumeanza kuaminika sawa, unaona, na tumeshaaminika pia, ila wachawi wamegundua hatuna kitu chochote kile, wanaanza kututumikisha, kutupelekesha wanavyotaka wao, unaona. Sasa hapa tunafanyaje? Unaona, tumeshashikika hapa, hatuna namna, hatuna pa kwenda, unaona. Yaani mimi najuta kwa nini nilikuja huku.
Unaona? Ujue kule nina familia, unaona? Alafu nije nifie, yani nije nifie huku. Unajua najuta yani. Na nyumbani kuna watu wananitegemea kabisa. Juta. Unaona hizi kazi hizi nilisema kujiingiza kwenye kazi ambazo hatujui mwanzo na mwisho wake. Ila nyinyi mng'ang'ania kwamba kazi itakuwa nyepesi na kazi na hela nyingi. Sawa, tumekuja huku hela fresh tunapata kama kawaida, unaona. Sasa hizo hela tukifa tutazilia wapi?
Da, I see. Kubwa ni hili hapa. Mtoto wake na mchungaji. Maana hapa alishatuona, alishagundua siri zote. Kwa hiyo hapa sielewi. Kwa hiyo hapa siri zote anatoboa. Akizitoboa tunaaibika.
Acha kabisa. Acha kabisa ndugu yangu.
Bosi wetu ashamkamata chumvi nyingi. Sasa hapa cha kufanya nataka tu mimi naombeni tu niende nyumbani, maana mi kazi mi siwezi. Uchawi wapi na wapi, mimi uchawi.
Ehe, niambie.
Yeah, acha kabisa mwanangu. Leo nikuta huko. Acha kabisa. Leo ndo nimekutana na nyingine kali. Yaani nimekutana na nyingine kali.
Usi. Kwa nini?
Unajua kali? Acha kabisa, inaumiza sana.
Kiaje?
Yeah. Hivi njia kwanza kwenda nyumbani kwa wapi?
Njia kwenda nyumbani ni hii hapa shehe.
Alo ndugu yangu, kwanza inabidi unisindikize. Yaani bila hivyo nahisi kama nyumbani naweza nisifike.
Hamna shida, sisi tunatembea. Kwani tuliza moka ushafika, tulia.
Yaani acha kabisa kwanza. Acha, yaani hapa nimechoka. Yaani acha.
Twende nyumbani, twende nyumbani ukatulize moyo. Sawa? Twende. Hamna shida.
Yaani nakwambia hivi. Yaani sielewi kabisa.
Kwanza shati liko wapi?
Yaani sasa tena unaniuliza shati, unaona tandawazi kwangu mimi ndugu yangu yaani.
Pole sana, pole sana mjomba. Twende nyumbani, twende, twende, twende.
Yaani acha kabisa kabisa.
Hamna shida.
Alafu babu twende nyumbani. Twende babu.
Tena atakuwa ametoka.
Na kama imetoka akaja kutangaza kijijini kwamba sisi sijui nini, najua hapa tunaaminika. Tushafanya kazi nyingi kubwa wanatuamini. Ila naogopa tukija kugundulika kwamba ni kweli. Unaona, tunachokifanya ni cha ovyo, tunawatapeli watu. Unaona, itakuwa tatizo kwetu, tutaibika humu mtaani, unaona. Tutazomewa mpaka, na sio kuzomewa tu, tunaweza tukauawa. Unaona? Maana kuna wananchi wana hasira kali, kitu tunachokifanya wakiona kwamba ni cha mchongo, kazi tunafanya kazi ambayo sio kabisa, tunawaibia hela, tunawatapeli, itakuja kuwa hatari kwetu.
Usikute ana kinga yake, sisi huku tunapata na madhoruba ya hatari. Sasa fanya jambo moja, mimi nakusisitiza, hebu mpigie simu kwanza, tuone atatusaidiaje katika hili.
Na kama chumvi nyingi hapa sasa, simu zake zote tunazo sisi, tunafanyeje? Sikiliza, sikia Omi, kuna simu inaita huko, mpokee kwanza, mpokee kwa tumsikie. Mimi niliwaambia jamani, turudi nyumbani huko hapafai.
Halo.
Halo.
Omi naongea, Omi naongea.
Omi, mbona wewe tena?
Simu ya chumvi nyingi ninayo mimi. Yani pale tumeenda pale msibani sisi wote tumeenea kundi zima. Ila sasa cha kushangaza tumefika pale kama unavyomjua chumvi nyingi mambo mengi. Yaani tumefika pale anaanza kujitamba, oh, mimi naweza nikamrudisha huyu mtu aliyekufa. Huyu mtu hajafa naweza nikamrudisha. Hasa wale watu wakaingia ndani kuangalia yule mtu aliyekufa. Kufika mle ndani yule mtu haonekani. Moja kwa moja ikajulikana kwamba huyu mtu ndio akawa amefanyaje, ameonekana amemchukua yule chumvi nyingi. Sasa ikaonekana kwamba na sisi tukamatwe.
Yaani mpaka warudishe maiti ndio watupe.
Tunafanya tunaachiliwa sisi. Kwa hiyo maana kwamba na sisi tumekamatwa.
Yaani hapa tunafanyishwa kazi kama misukule mwanangu. Eh bana, ndio hivyo, ndio hivyo. Yaani kiufupi ndio hivyo, chumvi nyingi ni haonekani. Ni hatari.
Jamani, twendeni nyumbani. Twendeni nyumbani jamani, maana hali sio nzuri hapa.
Wewe jamaa wewe. Sio achana nalo, yaani kuondoka sahau.
Sawa.
Wewe mwanangu, si unaelewa kila kitu. Unaelewa wale jamaa. Yaani hata hapa tunapoongea watakuwa wanatusikia. Wewe mwanangu, mambo ya kuondoka, yaani hilo sahau. Kama ni kufa, wewe chukulia kama umeshakufa tu. Yaani mwanangu hapa mpaka uoga unaanza kuniisha. Tukisema tuondoka hakuna njia ya kupitia, tunaenda wapi na wale vijana, na wale majamaa kama mnavyojua kama wana vinasa sauti hivi. Unaona? Unawajua wale? Yaani hapa na hapa tuna kazi ya kujibu washikaji zangu hapa. Yaani hapa mimi mpaka naogopa. Yaani wale washikaji wale sio poa. Wewe unawajua na mauchawi yao.
Sikia sasa mwanangu, mimi nataka nijiende nyumbani, maana kazi yenyewe hii tuliyojipa naona haina hata faida. Maana ukiangalia bosi wetu amempeleka na sisi hatujui kwamba atarudi lini, maana mazingira yetu haya hatuyaelewi kabisa. Mimi jamani, mimi nataka nijiende nyumbani, mimi nawaacheni nyewe wenyewe sasa.
Kwambie, naomba nikung'ate sikio. Wacha mali mali mali. Kachume mti ule mama gwe, kachume mti ule dawa mama mti ule kachimbe mti ule dawa mama mti ule mama gwe, kachimbe mti ule dawa mama mti ule kachimbe mti ule dawa mama mti ule aye kachimbe mti ule dawa mama mti ule.
Kamchape wamekuja Kigoma, wanachapa na kuwaibia watu, wakijifanya wanaumbua uchawi, kumbe hawaondoi kitu. Wananchi wanashangilia, kumbe wanatapeliwa. Wanatoa 5,000 kila nyumba, 200,000 mpaka 600,000, 800,000 mpaka milioni, mashamba thamani na mifugo vyote wanawapa Kamchape. Watu wengi kachafua, ni wachawi wanaua, kusudi tumelijua, ni michezo kwaibiwa.
Weka muchape, unafanya wanyonge wasafe. Weka muchape, hakuna tiba si lolote. Wanavuruga amani, taharuki kijijini. Ni majambazi, tena waporaji.
Alikuwepo nyoka mkubwa sana, alizaa mamba na kenge. Mamba mfanya biashara, kenge mwana siasa, anaoa kisha anaacha, alizaliwa nje ya ndoa. Anasapoti sana Kamchape wakati yeye ni kiongozi. Watu wengi kachafua, ni wachawi wanaua, kusudi tumelijua, ni michezo kwaibiwa.
Weka muchape, unafanya wanyonge wasafe. Weka muchape, hakuna tiba si lolote. Wanavuruga amani, taharuki kijijini. Ni majambazi, tena waporaji. Sitegemei kamchape, nategemea Mungu. Kwako sio lolote, ninaye Mungu.